Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango leo tarehe 23 Agosti mwaka 2022 ameshiriki zoezi la sensa ya watu na makazi, ambapo yeye pamoja na familia yake wamehesabiwa katika makazi yao kijiji cha Zogowali, kata ya Chanika, wilaya ya Ilala, jijini Dar es Salaam. Akizungumza mara baada ya kushiriki zoezi hilo, Makamu wa Rais ametoa rai kwa Watanzania wote kutoa ushirikiano kwa makarani wa sensa ili waweze kupata taarifa sahihi zitakazowezesha serikali kupanga vyema maendeleo. Amesema zoezi la sensa ya watu na makazi ni jukumu la kila Mtanzania, hivyo linatakiwa kufanywa kwa uaminifu na uadilifu mkubwa. Makamu wa Rais amesema amefurahishwa na maswali yaliyoulizwa katika zoezi la sensa ya watu na makazi ambayo inalenga huduma muhimu za kijamii zinazopatikana katika maeneo ya wananchi ili kuwezesha serikali kutambua huduma zinazokosekana katika maeneo hayo na uhitaji wake. Zoezi la sensa ya watu na makazi limeanza rasmi leo tarehe 23 Agosti mwaka 2022 na kuendelea kwa siku 7, huku tarehe 23 ikiwa ndio tarehe rejea kwa ajili ya taarifa zinazopaswa kuwasilishwa kwa makarani wa sensa.
Kwa nataka kutumia nafasi hii kuwasihi sana Watanzania wote, wana Dar es Salaam na mikoa mingine yote nchini, kutoa ushirikiano kwa vijana hawa ambao wanaendesha zoezi la sensa. Tuwape taarifa muhimu zote ambazo wanauliza, ni kwa faida yetu sisi wenyewe. Tumejitahidi, vyombo vya habari vimetusaidia sana, lakini pia taasisi zote za dini, lakini hata watu wa michezo na burudani wametusaidia sana kuifikia siku hii, kuwaandaa Watanzania wawe tayari kuhesabiwa. Kwa hiyo ninachowaomba leo na siku 7 zinazokuja, kuendelea kutoa ushirikiano na kutoa takwimu sahihi ambazo wanauliza, ni kwa faida yetu sisi wenyewe, kwa faida ya mama Tanzania. Huu ni wajibu wa msingi kwa taifa. Alinifurahisha kiongozi mmoja wa dini, alisema kwamba Mtanzania asiyehesabiwa, asiyetoa ushirikiano, basi huyo anatakiwa akaungame kabisa, ni dhambi. Nchi nyingine huwa wanatoa adhabu kama hutahesabiwa. Na kama Mheshimiwa Rais wetu ambavyo amekuwa anaeleza, usipohesabiwa leo, keki yako ile, sehemu yako ya pato la taifa, sehemu yako ya matumizi ya serikali unakuwa hayapo. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, zoezi hili ni muhimu sana. Ndio maana nimekaa hapa, nimetulia na familia yangu, nimehesabiwa vizuri kuanzia mimi mwenyewe, mke wangu, watoto waliolala hapa nyumbani, vijana wangu wategemezi ambao nakaa nao humu ndani, wajukuu nilionao hapa ndani kwa waliolala humu leo, zote taarifa nimezitoa. Kwa hiyo nawaomba na wengine mfanye vivyo hivyo. Nimetoa pia taarifa ya nyumba nilizonazo humu, umeme napata wapi, natumia umeme wa namna gani, hata vyoo ni vya namna gani na ninavyotumia, ili tuweze kupanga kweli vizuri maendeleo ya taifa letu. Kwa rai yangu kwa Watanzania wenzangu, tulifanye zoezi hili kwa uadilifu mkubwa.